إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، واشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. أيها الناس عباد الله، enyi watu waja wa Allah, ittaqullaha ta'ala, mcheni Allah tabaraka wa ta'ala, ukweli wa kumcha yeye Allah. Wa'lamu anna hadha al-yawm, najueni kwamba hakika siku hii ya leo ni yaumun adhim, ni siku tukufu mno na siku kubwa mno. Yauman nahr, siku ya kuchinja, siku ambayo ni afdalu ayami dunia, ni siku bora kuliko masiku yote katika dunia, kama alivyosema Mtume alayhi salatu wassalam, inna afdal al-ayyam, hakika bora ya masiku na siku tukufu zaidi kushinda masiku yote, inda Allahi tabaraka wa taala, mbele ya Allah tabaraka wa taala, yaumun nahri, ni ile siku ya kuchinja, thumma yaumul qar, kisha ile siku ya mahujaji kubaki katika viwanja vya Mina. Ayuha nnasu ibadallah, enyi watu waja wa Allah, inna min ni'amillahi ta'ala, hakika miongoni mwa neema za Allah tabaraka wa taala, ala ahli sunnati wal jamaa, juu ya watu wa sunna na jamaa, an hadahum litamassuki bilkitabi was sunna, ni kuwaongoza wao kushikamana na kitabu cha Mola wao mlezi na sunna sahihi za Mtume alayhi salatu wassalam, bifahmi salafi salih, kwa ufahamu wa wema ambao wametangulia. Na ndio maana unwani ya khutba yetu leo hii, khutbatu Eid al-Adha, khutba ya Eid ya kuchinja ya mwaka 1447 mwezi huu wa Dhulhijja tarehe 10 hii ya leo, itasimama katika maneno yanayosema wasaya salafia, wasaya salafia fi yaumi Eid al-Adha, wasia za kisalaf, nyusia za ghali za kisalafi kuhusiana na siku ya Eid ya kuchinja. Ayuha almuslimun, ayuha almu'minun, ibadallah, enyi waja wa Allah, enyi waja wa Allah, as-salafiyatu laysat shi'aran turfa, usalafi sio mabango ambayo yananyanyuliwa katika miji ikawa watu wanayaona, au ni kauli mbiu tupu ambazo watu huzitangaza katika miji. Usalafi sio hilo, wala intisaban mujarrada, na wala sio usalafi ni majina matupu yasiyokuwa na kitu ndani yake. Wa innama hiya aqidatun, bali usalafi aswa ni itikadi iliyo safi, aqidatun naqiyatun salafiyatun safiyatun, aqidatu Muhammad wa ashabihi radiyallahu ta'ala anhum, hiya salafiyya wa ibadatun mustaqimah.
Ala sunna, na ni ibada iliyosimama juu ya sunna na maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa akhlaqun zakiyatun hamidatun, akhlaqul Qur'ani was sunna. Na salafia ni tabia zilizotakaswa, tabia safi ambazo zimechukuliwa kwenye Qur'ani, kitabu cha Allah, na sunna za Mtume alayhi salatu wassalam. Akhlaqu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa man sara ala nahjihim ila qiyam as-sa'a. Hadhihi hiya as-salafiyya. Huu ndio salaf, kujipamba na tabia zao wao, tabia zilizokuja kwenye Qur'an, sunna na vile ambavyo walikuwa wema ambao wametangulia katika huu umma. Wa ibadatun mustaqima wa akhlaqun zakiyya wa manhajun qa'im. Bali salafia ni njia iliyosimama ala littiba', juu ya kufuata, waluzumi aljamaa, na kulazimiana na umoja. Na katika Idi hii almubarak, Eidul Adha, Eidul Adha ya mwaka huu 1447, tadhharu haqiqatu salafi, ndiyo idi ambayo pia itamdhihirisha salafi wa kweli ni nani, salafi wa kweli ni nani, fi ibadatihi, katika ibada yake, wa suluki, na katika mapito yake, wa muamalatihi, na miamala yake, namna anavyoamiliana na viumbe wa Allah tabaraka wa taala. Ayuha almuslimuna ibadallah, enyi Waislam, min madhahiri salafi fi yaumi al-Eid, miongoni mwa mambo yenye kumuonesha kwamba huyu ni salafi na huyu sio salafi katika siku ya Eid ya kuchinja. Awalan, kwanza kabisa ni ta'dhimu at-tauhid wa ikhlasu al-ibada lillahi tabaraka wa taala. Salafi wa kweli anaitukuza tauhid na kutakasa ibada zake zote ndani ya hii siku ya Eidul Adha na kuendelea mpaka kufa kwake. Anaitukuza tauhid na kutakasa matendo yake yote kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. As-salafi, salafi wa kweli, ya'lamu anna al-udhiyya, anajua kwamba kuchinja ibadatun adhima, ni ibada iliyokuwa tukufu, la tusrafu illa lillah, haielekezwi ibada ya kuchinja isipokuwa kwa Allah tabaraka wa taala. Salafi anachinja lillah imtithalan liqaulihi ta'ala, kwa ajili ya kutekeleza kauli yake Allah aliposema, fasalli lirabbika wanhar, basi swali na uchinje kwa ajili ya Mola wako mlezi. Maana yake swali salatul Eid na uchinje baada ya kuswali salatul Eid kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, kama walivyotafsiri as-salaf rahimahumullah ta'ala. Fayukhlisu niyya, basi salafi katika kuchinja kwake, kwa sababu ameamrishwa na Mola wake mlezi achinje kwa ajili ya Allah. Qul inna salati, sema hakika sala yangu, wa nusuki, na kuchinja kwangu, wa mahyaya, na uhai wangu, wa mamati, na kufa kwangu, lillahi rabbil alamin, ni kwa ajili ya Allah Mola mlezi wa viumbe vyote. Salaf anajua hilo, akachinja lillah tabaraka wa taala, akatakasa nia yake na akashika tahadhari kutokana kujionesha katika ibada ya kuchinja na kujigamba na kujifakharisha katika kichinjwa ambacho anakichinja. Hii ni alama ya kwanza inayomdhihirisha salafi wa kweli katika siku ya Eid ya kuchinja. Yadhbahu lillah, anachinja kwa ajili ya Allah, li'annahu ya'lam, kwa sababu salafi anajua kuwa kuchinja ni ibada adhim, ni ibada adhima, na Allah ashasema kwenye Qur'an, lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha, wala haitamfikia Allah damu ya huyo mnyama uliyemchinja, wala nyama yake huyo mnyama uliyemchinja, wala manyoya yake, wala kwato zake, wala pembe zake, walakin yanaluhu taqwa minkum, lakini kinachomfika Allah kutoka kwenu nyinyi katika ibada yenu ya kuchinja ni uchamungu ulio ndani ya nyoyo zenu pale Mchinja, mchinje lillah, mumwage damu lillah, la liriya'in wa sum'a, na msichinje kwa ajili ya kujionesha na ili msikike na ili msifiwe, bali chinjeni na mwageni damu lillah tabaraka wa taala. Hiyo ni alama imtambulishayo salaf, inayomdhihirisha salafi wa kweli katika siku ya Eid ya kuchinja. Ya alama ya pili, ittiba'u sunna. Salafi wa kweli anafuata sunna, ittiba'u sunna, anafuata sunna ya Mtume alayhi salatu wassalam fi sha'air al-Eid, katika alama za Eid. Fayahris ala takbir, akapupia kumkabiri Allah subhanahu wa ta'ala katika siku ya Eid. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, wallahu akbar, Allahu akbar walillahi alhamd. Anadhihirisha takbira, anakithirisha takbira siku ya Eid. Wa idhhari alfarah almashru', bali salafi wa kweli anadhihirisha furaha iliyowekewa sheria, anafurahi kwa mujibu wa sheria, hafurahi kinyume na sheria, kama ilivyo hali ya wale ambao hawafuati manhaju salaf salih, yafurahuna fi hadha al-yawm, wanafurahi katika siku hii kinyume na Qur'ani na Sunna ilivyotuambia tufurahi. Wal khuruj ila al-musalla, na salafi wa kweli anatoka na kwenda katika kuswali viwanja vya Eid kama mlivyofanya ayuha almuslimuna as-salafiyun. Wal akli min udhiyatihi, na anakula kutokana kichinjwa alichokichinja. Wa hiya sunan, na anasimama salaf katika siku hii ya Eid kuzihuisha sunna ambazo wamezifisha walio wengi katika Waislamu. Min lubsi ahsani thiyab, kutokana kuvaa nguo iliyokuwa nzuri zaidi katika nguo zake anazozimiliki. Watatayubi lirijal, na kujipaka manukato kwa wanaume tu. Wanawake wa kisalaf hawajipaki manukato inda khurujihinna min buyutihin, wakati wa kutoka nje ya majumba yao. Wao wanapaka manukato wakiwa ndani ya majumba yao, ama wakati wa kutoka nje ya majumba hawapaki manukato wanawake wa kisalaf, na wanapaka manukato waume zao peke yake. Hadhihi hiya salafia, hadhihi hiya sunna fi hadha al-yawm al-azim. Hii ndio sunna katika siku hii iliyokuwa tukufu. Watakbir al-mutlaq, bali salafi wa kweli utamjua katika kukithirisha takbira zilizoachiliwa fi kulli makan, kila mahala anapokuwepo, kuanzia tarehe 1 ya mwezi wa Dhulhijja mpaka itakapofika alasiri ya tarehe 13 katika zile ayamu tashriq. Alasiri ya tarehe 13 ndio mwisho wa takbira ambazo ni mutlaq. Kila anapopita salaf ndani ya tarehe 1 mpaka tarehe 13 ya mwezi wa Dhulhijja anakithirisha kusema Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah wallahu akbar, Allahu akbar walillahi alhamd. Watakbir almuqayyad, na anakithirisha kusema takbira zilizofungwa dubura kulli salah, baada ya kila sala, baada ya kila sala. Salafi wa kweli anakithirisha takbira katika masiku 10 haya mwezi wa Dhulhijja, takbira ambazo zimefungwa na baada ya swala, kuanzia alfajiri ya siku ya Arafa ambayo ndio leo mpaka baada salati alfajr, mpaka baada salati alasr min akhir ayyam at-tashriq. Kuanzia leo baada salati alfajr mpaka tarehe 13, kila utakapomaliza kuswali, salafi wa kweli unaleta takbira baada ya kumaliza adhkari za baada ya swala. Mwisho wa adhkari zako utaleta takbira, Allahu akbar, Allahu akbar, Allah la ilaha illa Allah wallahu akbar, Allahu akbar walillahi alhamd. Utaongeza takbira au dhikri hii katika adhkari unayoisoma baada ya swala. Ukishatoa salam, assalamu alaykum wa rahmatullah, assalamu alaykum wa rahmatullah. Ukishamaliza kutoa salam utaleta zile adhkari zako, na mwisho wa adhkari utasema Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah wallahu akbar, Allahu akbar walillahi alhamd. Huyu ndio salafi.
Katika siku ya Eid, katika masiku haya matukufu, bali katika kufuata sunna vile vile, salafi wa kweli anakwenda katika salatu al-Eid mubakira, hachelewi chelewi. Salafi wa kweli anawahi katika viwanja vya Eid mapema kabisa, wa mukhalafati at-tariq, na kisha swali anarudi nyumbani kwake kwa kutumia njia ambayo ameitumia, kwa kutumia njia ambayo hajaitumia wakati anakuja. Maana yake ni kwamba anabadilisha njia. Kama ulikuja katika viwanja vya Eid kutumia njia hii, basi urudi nyumbani kwako kutumia njia hii au njia ile au njia ile, usitumie njia ile ya mara ya mwanzo. Hiyo ndio sunna ambayo tumesisitizwa kuifuata katika siku ya Eid, na salafi wa kweli anashikamana hilo. Wa alla yaakula hatta yarji'a min salati al-Eid al-Adha, na wala hali chochote nyumbani kwake katika siku hii ya Eid mpaka arudi kuswali salatu al-Eid, ndio anakula. Huyu ndio salafi wa kweli. Watahniati al-mubaraka, bali salafi wa kweli, salafi wa kweli yadhbahu al-udhiyah ba'da as-salah, anachinja kichinjo chake baada ya swala. Wa shuhudi al-khutbah, na anashuhudia khutba ya Eid. Walistima'i laha, na kuisikiliza kwa umakini khutba ya Eid. Anakaa kwa umakini na kutega vizuri masikio yake kusikiliza khutba ya Eid al-Adha. Hadha huwa salafi, huyu ndio salafi fi ittiba'i sunna, katika kufuata sunna ndani ya siku hii ya Eid na nyinginezo katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake radhiyallahu ta'ala anhum. Fasalafi, salafi wa kweli, muttabi'un la mubtadi', yeye ni mwenye kufuata na kamwe si mwenye kuzusha. Yazinu a'malahu wa aqwalahu, anapima matendo yake na vitendo vyake anavyofanya vyote katika siku hii ya Eid na kuendelea, bimizani dalil, kwa kutumia mizani ya dalili. Qala Allah, qala Rasulullah, qala as-sahaba, ndiyo mizani ya salaf katika kufanya na kuzungumza chochote anachokizungumza. Hii ndiyo mizani yake, la bil adati wal ahwa, na wala sio mizani yake mazoea ya watu na matamanio ya nafsi yake. Hii ni madhari ya pili min madhahiri salafi يوم al-Eid. Kadhalika min madhahiri, miongoni mwa alama za salaf katika siku ya Eid, idharu al-akhlaq al-hasana, kudhihirisha tabia zilizokuwa njema. Famin sifati ahli sunna, basi miongoni mwa sifa za watu wa sunna, arrahma, ni kuwa na huruma na watu, ni kuwa na huruma na viumbe, warifqu, na upole, watawadhu, na kujishusha, wasilatul arham, na kuunga undugu, walihsanu ila aljiran, na kuwafanyia wema majirani zake, walatfu ala alfuqara, na kuwahurumia mafakiri na maskini, walafu, na kuwasamehe, wa hifdhu lisan, na kuhifadhi ulimi wake, min al-lagwi wal haram, kutokana na maneno ya kipuuzi na mambo ya haram ndani ya siku hii ya Eid al-Adha. Wa shukri llahi ala ni'mati al-Eid, na kumshukuru Allah juu ya neema ya Eid al-Adha, kwani si kwa ujanja wako umeswali, si kwa ujanja wako umefunga, si kwa ujanja wako umechinja lillah tabaraka wa taala. Hayo yote ni kwa fadhila zake Allah tabaraka wa taala. Laisa salafiyu ghalidhan, salafi sio mkali, wala mutakabbiran, wala sio mtu mwenye kibir, bal huwa sahibu sunnatin wa rahma, bali salaf ni mtu wa sunna na mwenye huruma, anahurumia viumbe wa Allah katika siku hii ya leo na kuendelea katika maisha yake. Akipika anahakikisha kwanza, anahakikisha familia yake, ye mwenyewe, mke wake na watoto wake wanakula vizuri ndani ya siku hii ya yaumul Eid, bali jirani zake pia anawakirimu katika siku hii ya Eid. Haya yote ni kuonesha kwamba yeye ni sahibu sunna wa rahma, ni mtu wa sunna na ni mtu mwenye huruma. Hakikisha nyumba zako zote zilizokuzunguka zinanufaika na wewe katika siku hii ya leo, nyumba ya mbele, nyumba ya nyuma, nyumba ya kulia na nyumba za kushoto, zihurumie hizo leo hii kwa kadiri ya vile unavyoweza.
Kwa kadiri ya vile ambavyo umewezeshwa na Allah tabaraka wa taala. Almadhharu rabi, alama ya nne inayomdhihirisha salafi, alijtimau ala alhaq, ni kuungana na kuwa kitu kimoja katika haki, wa nabdhu alfurqa, na kupiga vita mifarakano katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fasalafi yad'u ila jam'i alkalima, salafi wa kweli anawaita watu wa kitu kimoja, neno lao liwe moja, ala alkitabi was sunna, lakini liwe moja juu ya kitabu cha Allah na sunna za Mtume alayhi salatu wassalam. Wayuhadhiru min at-tahazzub, na anawatahadharisha watu kutokana ushabiki na kuwa na taasub na mifarakano, kwa sababu dini ya Allah mabnahu ala al-ijtimai wal-ikhtilaf, dini ya Allah imejengwa juu ya msingi wa watu kuungana na kushikamana na kuwa kitu kimoja. Wa'tasimu bihablillahi jami'an, nashikamaneni na unganeni wote katika kamba ya Allah, wala tafarraqu, na wala msifarikiane katika hii dini. Kwa hiyo salaf anajitahidi kutokuwa sababu ya watu kufarikiana katika dini ya Allah tabaraka wa taala. Ayuha nnas, enyi watu, innal manhaj as-sahih, mkishajua hayo jueni pia kuwa njia sahihi ya kuelekea kwa Allah ni manhaju salaf as-salih, ni njia ya wema ambao wametangulia katika huu umma. Yaqumu ala usulin adhima, njia ambayo inasimama juu ya misingi iliyokuwa mitukufu na mikubwa, nayo ni luzumu alkitabu wa sunna. Msingi wa kwanza ni kulazimiana kitabu cha Allah na sunna za Mtume alayhi salatu wassalam, bifahmi sahabati alkiram, kwa ufahamu wa masahaba wa Mtume alayhi salatu wassalam. Wasam'i wat-ta'a, na kusikiliza na kutii, liulati al-amri, kuwasikiliza watawala wanaotutawala sisi katika mambo mema wanayotuamrisha. Tusisimame na kuwaasi watawala wetu, kwa sababu hiyo ndio salafia, hiyo ndio dini ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, na sio kuwatukana watawala na kuwakejeli watawala na kusambaza aibu za watawala. Hiyo ni manhajul khawarij, ni manhaji ya makhawarij, hudathaul asnan, sufahaul ahlam, qatalahumullah, walaysa min manhaji ahli sunnah wal jamaa manhaji nabii alayhi salatu wassalam wa ashabihi. Kuwasikiliza na kuwatii masahaba, kuwatii watawala, hiyo ndio manhaji na dini ya Mtume wenu Muhammad alayhi salatu wassalam. Walhadhari min albid'a, na kushika tahadhari kutokana na mambo ya uzushi. Walmuhdathati fi din, na mambo yaliyozulishwa katika dini, hata kama anayefanya hayo ni jamaa yako, ni baba yako, ni mama yako, ni babu yako, maadamu anafanya bid'a, wewe shika tahadhari na bid'a hiyo, usiifanye wewe wala mkeo wala mwanao, wala usishiriki chochote katika mambo ya uzushi katika dini ya Allah tabaraka wa taala. Walinayat bililmi shar'i, na kuitilia kipaumbele elimu ya kisheria, ilmu qala Allah, kujifundisha elimu ya amesema Allah, wa qala rasuluhu, na amesema mtume wake, wa qala sahaba, na amesema masahaba. Huo ni msingi mama katika manhaji hii, manhaju salaf salih. Lan takuna salafiyan haqqan, kamwe hautakuwa salafi wa kweli mpaka ujishughulishe na ilmu shari', ilmu alkitabi was sunna wama kana alayhi as-salaf as-salih, wa tahqiq al-amn wal-istiqrar. Na ili uwe salafi lazima ushikamane na msingi wa kuhakiki amani na utulivu katika miji ya Allah tabaraka wa taala. Tahqiq al-amn wal-istiqrar wa ijtima'i al-kalima, kuhakiki amani na utulivu. Salafi hawi chanzo cha vurugu na fujo katika miji ya Allah tabaraka wa taala, bali salafi anakuwa ni chanzo cha amani na utulivu, kwa sababu yeye anawaita watu katika amani na utulivu. Lianna dinahu dinul amni wal istiqrar, kwa sababu dini yake ya Uislamu ni dini ya amani na utulivu, si dini ya fujo na vurugu.
Ndio maana salaf kila anapopita hashirikie mambo ya fujo na vurugu, bali anasisitiza watu kuwa na utulivu katika miji yao na amani. Hii ndio aslu min usuli salafia. Hii ni msingi miongoni mwa misingi ya ahli sunna wal jamaa. Ibadallah, enyi watu waja wa Allah, enyi watu waja wa Allah, inna min a'zami ma yubtala an-nasu al-yawm, hakika miongoni mwa mambo mazito ambayo wametahiniwa watu leo hii, wamejaribiwa watu leo hii, na sheitan amefanikisha kuwaingiza katika mambo hayo kwa kiasi kikubwa, ni alfitanu almudlahimma, ni fitna kubwa kubwa zenye kuangamiza watu hao. Fitanu shahawat, fitna ya mambo ya shahawat, wa shubuhat, na fitna ya mambo ya shubuhat, wa fitanu takfir, na fitna ya kuwakufurisha watu bila ilm na hujja, wa fitanu tafjir, na fitna ya watu kujilipua na kusababisha majanga ya jamii, wa fitanu tahazzub, na fitna ya watu kuwa katika makundi makundi, wal khuruj, na kutoka katika taa za watawala kwa fujo na vurugu, wa fitanu al-i'lam al-mudhallili, na tunaishi katika zama za fitna ya kuwepo vyombo vya habari vyenye kupoteza watu na kuwatoa katika maadili ya sawasawa, wa fitanu mawaqi'i tawasuli, na fitna ya kuwepo mitandao ya jamii, allati farraqat alqulub, ambayo imefarakanisha nyoyo za Waislamu, wa ash'alat aladawat, na ikaamsha uadui baina ya Waislamu, wa fitnatu nisa ala rijal, na fitna ya wanawake kwa wanaume. Sisi tunaishi katika zama ambazo zimekithiri fitna hizi, zimekithiri fitna hizi na nyinginezo, min fitani almudlahimma wa dawauha, na dawa yake ayuha nnas, enyi watu, ni arrujuu ila alqur'ani was sunna bifahmi as-salaf as-salih, ni sisi sote kurudi kwenye Qur'ani na Sunna na tukaifahamu kwa ufahamu wa wema ambao wametangulia, wal ilmu shar'i, na tukajishughulisha na kusoma elimu ya kisheria, wa taqwa Allah fi sirri wal alan, na kumcha Allah tukiwa katika sehemu za siri na sehemu za wazi, wa biluzumi jamaati almuslimin, na kulazimiana na jamaa na umoja wa Waislamu wote, birrujuu ila alulama, kwa kurudi kwa maulama arrasikhina fil ilm, walio na misingi madhubuti katika ilmu, wa tarki shai'at, na kuacha mambo yenye kusambaa katika jamii bila dalili na hujja za wazi, wal aqwali almajhula, na maneno yasiyo na kichwa na miguu, tukaachana habari hizo. Wabilhadhari min duati alfitna, na kushika tahadhari kutokana walinganizi wanaowalingania Waislamu katika fitna, والتحريض, na kuamsha hamasa za Waislamu bila qala Allah qala Rasulullah qala as-sahaba, وبالاكثار من الدعاء والعبادة, na kukithirisha kumwomba Allah na kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hizi fitna zimeharibu miji mingi ya Allah, kwani hizi fitna zimefarakanisha familia nyingi zikawa ni maadui, kwani hizi fitna zimeharibu vijana, hizi fitna zimeharibu wanawake, hizi fitna zimeharibu watoto. Ni lazima sisi ahlu sunna wal jamaa as-salafiyun tushikamane na dawa hizi ambazo sheria ya kitabu na sunna imetupatia. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, badiru bil a'mali fitan, kimbilieni kufanya matendo ya kheri kabla ya muda wa fitna haujakukuteni nyinyi. Kaqita'il layli al-mudhlim, fitna hizi zitakapokuja zitakuwa ni mfano wa kipande cha usiku wa giza totoro ambalo hauoni mbele wala nyuma wala kulia wala kushoto, bali pale uliposimama hauoni umesimama wapi. Yusbihu ar-rajulu mu'minan wa yumsi kafiran, kwa sababu ya uzito wa fitna hizo mtu atafika jioni akiwa ni mu'min na ataamka asubuhi ameshamkufuru Allah akiwa ndani ya nyumba yake. Wayumsi mu'minan wa yusbihu kafiran, na mara nyingine mtu jioni atakuwa ni mu'min, mara nyingine mtu jioni atakuwa ni mu'min, asubuhi amekufuru.
Yabi'u ahaduhum dina, akiuza mmoja wao dini yake ya Uislamu, bi'aradhin min ad-dunya qalil, kwa thamani ndogo ya kidunia iliyo dhaifu kabisa. Watu wakakubali kuuza dini ya Allah kwa sababu ya vishilingi tu ambavyo haviwanufaishi kwa chochote kile. Fattaqullaha ibadallah, mcheni Allah enyi waja wa Allah. Wa'lamu anna min shukri ni'mati al-Eid, najueni kuwa miongoni mwa kushukuru neema hii ya Eid, an tustamala fi ta'ati Allah, ni kuitumia hii Eid katika taa ya kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. La fil maasi, na si leo si siku ya kumuasi Allah tabaraka wa taala, sio siku ya kughafilika katika maasi. Wa akthiru min dhikrillah, na kithirisheni kumtaja Allah. Wa takbir, na kithirisheni takbira. Wa ahsinu ila alfuqara, na fanyeni vizuri kwa mafakiri na wenye kuhitajia na masikini. Wa adkhilu surura ala almuslimin, na wafurahisheni waislamu wenzenu kadiri ya vile mnavyoweza. Allahumma aslih almuslimina, Allahumma aslih ahwal almuslimin, wajma' kalimatahum على الحق، واحفظ بلاد وبلاد المسلمين، واحفظ بلادنا وبلاد المسلمين من الفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم وفق ولاة المسلمين، اللهم وفق ولاة أمور المسلمين لما تحبه وترضاه، وارزقهم البطانة الصالحة الناصحة. اللهم احفظ شباب المسلمين من الفتن ما ظهر منها وما بطن، إنك ولي ذلك والقادر عليه. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.